Baada ya Diamond Platnumz kuongeza ukaribu zaidi kwa Wema Sepetu, Whozu mwenye mtoto baba ameamua kufunguka bana. Watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Whozu anaruhusu vipi ex anakuwa kama vile baba mzazi? Sasa na Whozu naye amesema a huu unyonge siwezi, nimekuja mimi mwenyewe sasa. Whozu ameweza kuchafuka kweli kweli kwa kile ambacho anaendelea kukifanya Diamond Platnumz, huku akitoa onyo kali zaidi kwa mzee mzima Diamond Platnumz. Haya masharti aliyoyaweka mzee, hata ingekuwa wewe usingekanyaga tena kwa Wema Sepetu. Swali ni kwamba ni kipi ambacho ameweza kukizungumza Whozu kuhusiana na hili sakata la ambalo linaendelea hapa katikati? Ni kwamba karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa mtu wangu, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Tutaniandikia maoni yako baada ya kuweza kusikiliza na kuelewa hiki ambacho naenda kuelezea sasa hivi, ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana turn all notification bell ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap. So baada ya Diamond Platnumz kuonekana ana ukaribu wa karibu zaidi. Elewa neno ukaribu wa karibu zaidi. Kuna wale ambao wako karibu tu na since day one wanamsupport marafiki zake wa kike, just normal, waligombana ndio, lakini wameshasawazisha na mambo yako fresh. Sasa si shida inakuja wapi? Shida inakuja kwa mtoto wa kiume kurudisha upendo wa karibu sana na ex wako wa kike. Changamoto inaanzia hapo. Ni kama tu mwachane na demu wako, alafu baada ya muda wewe yani urudishe upendo wa dhati kisa amepata kitu fulani. So ungerudisha upendo wa dhati akiwa hana hicho kitu, tutakuelewa. Lakini umeona kabisa ameweza kupata kitu fulani, ndio unarudisha upendo kwake. Hii inakuwaje hii? Tuko kwa maslahi, si ndivyo? Hehe, hamna upenzi wa hivyo bana. Sasa imekuwa na taharuki kubwa zaidi, watu wakiwa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini Diamond Platnumz amekuwa karibu zaidi na bidada Wema Sepetu mara baada ya kuweza kujifungua, na pia hakuwa karibu na naye kwa muda mrefu, hakuwasiliana. Imekuwaje hivi sasa hivi amepata mtoto anaanza kujisogeza, au ndo Diamond anataka avute nyota ya wote wawili? Stories zimekuwa ni nyingi, kila mtu anasema la kwake, lakini na wewe pia najua utasema la kwako, na hilo la kwako utaniandika kupitia comment section hapo, alafu tuone tuna discuss vipi tuweze kulimaliza hili jambo. Lakini leo nimekuja na exclusive moja kali zaidi kwamba Whozu amechafuka kweli kweli. Kwa nini Diamond anaongeza ukaribu na Wema Sepetu baada ya kupata mtoto? Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Whozu mbona ametulia sana, hata kama ukaribu sio hivyo. Ikumbuka kabla ya hapo Whozu alisha date na Tunda na aliweza kupata mtoto. Lakini baada ya hapo alivyoweza kuachana, Tunda aliingia kwenye uhusiano na Ndaro. Ikatengenezwa kapo inaitwa Tundaro. Unaona? Nadhani tunakumbuka vizuri. Sasa kutokana na ile kapo ya Tundaro ikaja ikavunjika tena. Kabla ya kuvunjika sasa ile kapo, maisha aliyokuwa anaishi, yani Whozu alikuwa anawarekodi Ndaro na Tunda wanacheza na mtoto wao. Imagine. Yani inakuja vipi hiyo? Yani ndo nikwambie kwamba Whozu bana ana damu yake ya kipekee sana kwenye hizi harakati. Kwa sababu gani? Angalia, yani Whozu anaenda kumrekodi ex wake akiwa na mpenzi wake mpya. Wewe kuweza? Yani nauliza tu kwako, upande wako wewe mwenyewe. Yani unaenda unamrekodi ex wako akiwa na mpenzi wake mpya tena nyumbani kwao. Yani unafunga safari kutoka kwako unaenda nyumbani kwao kuweza kurekodi hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Imagine, unaweza kufanya hiki kitu ama wewe mwenyewe huwezi. Kiupande wangu mimi kiukweli siwezi, na siwezi kufanya huu ujinga kwa sababu huo ni ujinga mimi upande wangu. Sijasema vipi upande wako ni ujinga pia ama unaona ni sahihi tu kuweza kumsupport kama kufanya supporting fulani hivi. Sasa Whozu ameweza kucharuka kutokana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu anatarajia kwamba yule mtoto aliweza kupata na Wema Sepetu atakuwa ndio furaha yake, faraja yake, na pia ataendelea kuwa icon zaidi kubwa kwa kuwa atakuwa ni jasiri kwenye mambo ambayo anayafanya. Sasa kama watu wakianza kusogea karibu, watu wakianza kuzungumza mambo mengi zaidi kuhusiana na moja kwa moja na huyo mtoto, na pia kuzungumza kuhusiana na Whozu, kuzungumza kuhusiana na Wema Sepetu, inaonekana kabisa tayari wanaenda kuvunja ile bonding ambayo ipo, ule muunganiko wa familia unaenda kuharibiwa moja kwa moja kutokana na story ambazo zinaendelea hivi sasa. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, Whozu ameweza kuandika kupitia Snapchat yake, ujumbe haujaenda direct kwa mtu mmoja.
Lakini umeenda direct kwa watu wengi. Lakini specific ukiusikiliza huu ujumbe ama ukiusoma ujumbe, nitakusomea hapa. Huu ujumbe unaona kabisa moja kwa moja umelenga kwa mtu huyu mmoja, na mtu mwenyewe ni Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond sasa hivi ndo anaonekana yuko karibu sana, elewa neno sana, yani yuko karibu sana na Wema Sepetu, aliyakuwa sio kitu cha kawaida. Unajua kuna ule upendo ambao unatengenezwa, mtu anakuwa karibu na wewe, unahisi kabisa huyu kuna kitu fulani anakihitaji. Ndio mfano wewe, kwa mfano just imagine you are a boy ambao unasikiliza au you are a girl ambao unasikiliza hapa, wewe ni shabiki wa Bongo Recap. Natolea tu mfano ili mradi tuweze kuelewana vizuri. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea kwamba kuna mtu anakuwa karibu zaidi na wewe. Kabla ya hapo hamkuwa karibu, mlikuwa mnasalimiana tu vipi vipi fresh. Lakini sasa hivi unaona yuko karibu zaidi na wewe, anakutembelea mara kwa mara, anakujulia hali mara kwa mara, anakusalimia, zawadi za hapa na pale. Yani hajakuambia kitu anachokitaka, lakini ameongeza ukaribu. Lazima utatengeneza notion mpya. Kuna nini kinaendelea? Yani kwa nini awe karibu zaidi na mimi? Ndicho ambacho ameweza kukitengeneza WHOZU. Sasa anajiuliza maswali mengi, imekuwaje mzee mzima Diamond Platnumz ameongeza ukaribu mkubwa zaidi na Wema Sepetu? Na vipi kuhusiana na upande wa Wema Sepetu? Yeye anazipokea zile zawadi kwa sababu tayari ameshakuwa undersupported, au anazipokea zawadi ili mambo yasiyo mengi sana, au anazipokea zawadi kwa sababu anaona kabisa bado anampenda yule mtu, au vipi? Lakini ukija kusikiliza maneno ya mashabiki wanakuambia kwamba sisi hatukubaliani kabisa kupokea zawadi za Diamond Platnumz kwa sababu tunamfahamu. Mwisho wa siku asije akamchukua Wema, akamchukua na mtoto wetu aliyakuwa sisi tulikuwa tunamuexpect aweze kufanya mambo mazuri zaidi kwa kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa kama kitu kiko hivi, kila kitu kinaendelea hivi, mambo yatakuwaje huko baadaye? Kwa sababu kila mmoja anataka aweze kufanikisha lengo lake ambalo analo, lakini bado mambo yamekuwa mazito, mambo yamekuwa magumu zaidi. Vipi kwa upande wako wewe? WHOZU ameuchafukwa, ameshasema kwamba huyu hatakiwi kugusa kabisa kwenye nyumba yake. Ngoja nikusomee ujumbe wake alafu utaniandikia kupitia comment section hapo. WHOZU yuko sahihi kwa hiki ambacho ameweza kukiandika kupitia Snapchat au vipi? Ujumbe wake unaanza kama hivi. Nashukuru sana kwa support yenu ambayo mnaendelea kunionyesha kila siku. Niwaambie tu nawapenda sana, nawathamini sana na pia nawajali sana. Hakika naona uwepo wenu, hakika naona tabasamu na umoja wenu ambao mmeweza kuandaa katika familia yetu. Lakini natoa onyo, sio kila anayekuja hapa ni mzuri, tunafahamu hilo, na sio kila ambaye hajafika hapa ni mbaya, tunafahamu pia hilo, na sio kila anayekuja hapa ni mbaya, tunafahamu pia hilo. Lakini ambacho naomba sasa hivi ni kwamba kama ukija kwetu, ukija kwetu salimia, ukija kutupa chochote kile cha kheri, basi hakikisha uwe umejipanga kweli kweli, kwa sababu sasa hivi tukikukamata kwa namna yoyote ile, tutakachoanzisha ni wewe utakuja kujutia baadaye, kwa sababu sisi hatuna mpango wa kuweza kubembeleza, hatuna mpango wa kupoteza muda, bali lengo letu ni kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa na kuweza kufanya uweze kuwa kwenye mistari iliyonyooka. Natoa onyo kwa wale ambao wanaonekana kabisa wana nia mbaya na familia yangu. Natoa onyo wanaonekana kabisa wale wana nia mbaya na mtoto wangu, wana nia mbaya na mke wangu. Aisee, mimi natokea Uchagani, tukiamua kukiwasha tunakiwasha kweli. Kwa hivyo muwe makini sana na zawadi zenu, na sio kwamba nimewakataza kuleta zawadi ama nimewakataza kuja kumsalimia mtoto wangu na mke wangu, lakini natoa onyo kubwa sana kwa yoyote ambaye ana nia mbaya na familia yangu. Sina mambo mengi ya kuzungumza, asanteni wote na washukuru, tuendelee kusapotiana. WHOZU kamaliza. Sasa sijajua wewe ndio ungekuwa Diamond kwa huu mkwara aliotoa WHOZU ungefanyaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo, WHOZU yuko sahihi ama Diamond yuko sahihi? Kila mtu aendelee kupiga kivyake, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. See you next time. Ciao.